Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media Channel, na karibu sana katika kipindi hiki cha Sifu Nasi Leo, kipindi ambacho kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili jioni. Na leo tena nipo naye Dada Agnes. Dada Agnes, habari?
Salama.
Karibu sana katika Tossy Media Studios.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia fahari kubwa sana na namshukuru Mungu kwa hili.
Amen, amen, amen. Na kabla hatujaanza basi katika kipindi chetu hiki, naomba Dada Agnes utupatie ombi. Karibu.
Tuombe. Asante Baba yetu mwema kwa wema, ulinzi na fadhili zako, umekuwa nasi mpaka masaa tunasema asante. Masaa matakatifu tunapoingia kwenye kipindi hiki Baba, tunaomba ukaweze kuwa nasi mwanzo hata mwisho, ukapate kutuongoza. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Naam ndugu mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki cha Sifu Nasi tunakuletea nyimbo kadha wa kadha, lakini pia mahojiano kadha wa kadha na waimbaji, lakini na watu mbalimbali ambao wanamsifu Mungu kwa vipaji mbalimbali ambavyo Mungu amewapatia. Dada Agnes,
Abe.
unapenda sana kuimba.
Ndiyo, napenda.
Ni kwa nini unapenda kuimba?
Napenda kuimba kwa sababu nikiimba kwanza inanifanya niwe na amani,
Okay.
lakini pia hata kama nikiwa na mawazo, nikiwa naimba, ninakuwa najihisi niko tofauti kabisa.
Haleluya. Ya, naamini hata ndugu mpenzi mtazamaji, naye huwa anakuwa na mawazo na anaonaga nyimbo ni sehemu pekee ya kumwondolea hayo mawazo.
Hakika.
Sasa Dada Agnes, najua umeandaa nyimbo kadha wa kadha na unatamani tuanze na wimbo gani leo?
Wimbo ambao ningependa tuanze nao, Bwana ni mchungaji wangu.
Bwana ni mchungaji wangu. Na ni kwa nini tuanze? Kwa nini unaupenda huo wimbo na umetamani tuanze nao?
Huu wimbo nimependa tuanze nao kwa sababu katika maisha yetu inatuonyesha hata kama tuwe na nini, lakini bado tuna uongozi wa Mungu katika maisha yetu, na katika mapito tunayopitia yeye ndo anatuongoza katika kila jambo.
Amina, amina sana. Asante sana Dada Agnes, mengine tutaongea zaidi. Basi tuanze na huo wimbo ambao umesema tuanze nao, Bwana ni mchungaji wangu. Tumuone huyu mchungaji yukoje.
Amen. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Fimbo yake vinanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nitakaa.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Haleluya.
Amina.
Unajisikiaje?
Amani.
Barikiwe sana. Nimependa sauti nzuri kabisa na namna ambavyo unagusa wimbo. Hakika Mungu akubariki sana.
Amina.
Wimbo gani ambao unatamani tuimbe tena?
Wimbo ambao ningependa pia tumtukuze kwa wakati huu, Mimi ni mdhaifu.
Mimi ni mdhaifu. Kwa nini tuimbe wimbo?
Tuimbe huu wimbo kwa sababu unatuonyesha namna wanadamu tulivyo.
Okay.
Na kama wimbo unavyosema mimi ni mdhaifu, ni kweli wanadamu tu viumbe dhaifu, na bila uongozi wa Mungu hatuwezi fanya lolote.
Amen. Amen. Mimi ni mdhaifu, niepushe na uovu.
Mimi ni mdhaifu, niepushe na uovu, na nitosheke na wewe, nitembee Maisha yakiisha, sina nafasi nyingine, niongozwe nawe Bwana, nifike kwenye ufalme, nitembee na wewe kila siku Bwana wangu, ndilo ombi langu Yesu, nitembee pamoja nawe,
Nitembee nawe,
nitembee na wewe kila siku Bwana wangu, ndilo ombi langu Yesu, nitembee pamoja nawe
ndilo ombi langu Yesu.
ndilo ombi langu Yesu, tembee pamoja nawe.
Haleluya, haleluya.
Amina. Wimbo mwingine ningependa tuimbe Uliniimbie Tena.
Uliniimbie tena neno la uzima.
Ndio. Uzima.
Okay, uliniimbie tena neno la uzima. Sawa.
Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione,
Zinatugusa, nyimbo zinagusa maisha yetu. Hakika nyimbo ni njema. Dada Agnes,
Abe.
kuna jambo gani ambalo unatamani kuongea na mpenzi msikilizaji siku hii ya leo, hasa kutoka katika neno la Mungu, Biblia?
Jambo ambalo ningetamani kuongea katika muda na wakati huu kwa siku ya leo ni ningependa tusome fungu moja katika kitabu cha Yoshua.
Naam. Yoshua. Okay. Kitabu cha Yoshua. Yoshua ngapi?
Yoshua fungu la kwanza.
Yoshua fungu la kwanza. Yoshua 1 fungu la
Ndio. Yoshua 1 fungu la 7.
7. Imeandikwa, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Naam. Amina. Katika fungu letu tunaona kwamba tunaona kipindi cha Yoshua wakati amebaki yeye kama kiongozi wa wana Israeli, wakati Musa hayupo.
Naam. Naam.
Tunaona alikuwa anatiwa moyo awe hodari. Kwa sababu anatiwa moyo kwa nini? Kwa sababu kipindi alichokuwa anapitia kama kiongozi alikuwa na kazi kubwa sana ya kuongoza wana Israeli. Tunakumbuka visa vya wana Israeli namna walivyokuwa. Kwa hiyo ni anapewa moyo kwamba awe shujaa, kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya sio kazi ndogo. Kuongoza watu ni kazi kubwa.
Ni kazi kubwa.
Kwa hiyo anatiwa moyo kuweza kuwa shujaa katika kuongoza watu na kukabiliana na changamoto, lakini pia jambo muhimu ni kudumu katika kuwa katika sheria za Mungu bila kuziacha na kwenda kinyume na maagizo ya Mungu.
Amen, amen, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa tuwe hodari.
Ndio.
Tuwe hodari. Najua kuna mtu ana shida, kuna mtu anapitia changamoto, lakini kupitia katika hili fungu lako, nini ambacho unaweza kumwambia?
Kitu ambacho naweza kumwambia ni kwamba changamoto, kila mtu anapitia changamoto.
Naam.
Lakini pia tunajifunza katika hizi changamoto, tunaona kwamba zinatuimarisha katika jambo fulani. Kwa hiyo pale unapopitia changamoto usikate tamaa.
Amen.
Badala yake tambua kwamba hiyo ni njia ambayo unapitia, lakini hilo jambo lina mwisho. Ni vile Mungu anataka kukufikisha katika sehemu fulani. Kwa ni namna moja ya kuweza kukuimarisha katika imani yako kukua, na pengine ni ili uweze kufanya jambo vizuri kupita maelezo
Amen. Amen. Nimependa hiyo ya mwisho kwamba Mungu anakuimarisha pengine ili uweze kufanya jambo kubwa kupita maelezo.
kubwa zaidi.
Najua huenda umewahi kupitia changamoto na kiasi kwamba hata ukaona kabisa hapa sitoboi, nimekwisha kabisa.
Ndio.
Naamini hili fungu lilikutia moyo.
Kwa kweli.
Naamini hata mpenzi mtazamaji anaposikia hili fungu hakika hatabaki kama alivyo. Uwe hodari katika sabato hii ya leo, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na hakika Mungu atakupigania hata mwisho.
Amina.
Asante sana dada Agnes. Ni lini ambapo ulitamani kuanza kuimba, au wewe ulianza kuimba lini yani? Naona kuna watu wengi wanakuja wanasema, kuna kipindi fulani nilikuwa siko vizuri, nikapitia watu kadha wa kadha wakanifundisha hiyo mpaka niko hapa. Ila wewe safari yako hasa katika muziki, wewe imekaaje?
Kwangu mimi kuimba, nimeanza kuimba nikiwa mdogo.
Naam. Okay.
Kwa sababu nakumbuka nilikuwa naimba na hiyo kwaya, mimi ndo nilikuwa ni mtoto pale. Nipo chekechea, nilikuwa nipo chekechea.
Mtoto mdogo.
Kwa hiyo watu wote walikuwa ni wanachuo, alafu mimi ndio mdogo. Kwa hiyo nilikuwa mtoto wa kwaya.
Wow. Maana yake ulikuwa unapenda kuimba tangu enzi hizo.
Nilikuwa napenda.
Labda nikuulize, umetokea familia ambayo inaimba?
Familia yetu ni ya waimbaji.
Wow. Kuna kwaya nyumbani,
Kwaya kama kwaya haipo.
lakini mnakutana kwenye ibada mnaimba.
Ndio.
Okay. Na wengine mmoja mmoja wanaimba kwenye kwaya.
Ndio.
Okay. Barikiwa sana. Nafurahi kujua hiyo historia fupi. Lakini labda nikuulize tu swali la kichokozi. Una mpango lini ambapo utaacha kuimba? Utastaafu?
Kwa kweli sijawaza kustaafu kwenye hii kada.
Wow. Amen, amen. Kwa sasa unaimba, najua unaimba vikundi au kwaya. Unatumikia katika kwaya zipi au vikundi vipi?
Ninaimba kwaya ya Maranatha St. John.
No, St. John, chuo cha St. John.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kikundi cha La Alabanza.
Kikundi cha Lalabanza. Wow, asante sana. Una kwaya nyingine ambayo unaimba?
Sana ni hizo.
Okay. Basi ubarikiwe sana na nyimbo za mwisho natamani tuimbe nyimbo gani?
Nyimbo za mwisho ni Wako Bwana.
Ni Wako Bwana. Na baada ya huo wa mwisho kabisa.
Tuimbe kwanza alafu mwisho utakuja.
Sawa. Ni Wako Bwana, ni Wako Bwana, bila shaka ni huo. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipo na Agnes na hapa tunaendelea kuimba. Mungu akubariki sana.
Amina. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta nisonge kwako mtini. Bwana vuta, vuta nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta, vuta nisonge kwa damu mtini. Bwana vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani.
Oh, wow. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Oh, tunaelekea mwisho kabisa, na ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umekuwa pamoja nasi na umebarikiwa sana na mambo mbalimbali ambayo dada Agnes ametupatia na nyimbo kadha wa kadha ambazo tumezisikia kupitia kinywa chake. Na hapa tunaelekea mwisho kabisa, na tunapoenda kufunga kabisa, dada Agnes, unatamani umwambie nini mpenzi mtazamaji na msikilizaji?
Amen. Wakati huu tunapoenda kufunga, ningependa kuwatia moyo wapenzi watazamaji wetu kwamba hata kama unapokuwa unapata matatizo,
Naam.
kuendelea kuwa na imani kwamba siku moja utafanikiwa, lakini pia kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Tossy Media.
Amen, amen. Hallelujah. Sikutegemea kama atasema vitu kama hivyo. Mungu awabariki sana. Endeleeni kufuatilia na kusubscribe, kulike na kucomment.
Kuna mambo mazuri sana.
Amen. Amen. Na mengine yanakuja.
Amina.
Na tunapofunga kabisa basi tupate ombi, na baada ya hapa tutakuwa na wimbo wa mwisho kabisa ambao tutakuwa tunawaaga. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho. Endelea kutubariki. Hizi nyimbo ambazo tumeziimba zitubadilishe maisha yetu na zituguse na kutuandaa na ujio wako mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Dada Agnes, unatamani tuimbe wimbo gani?
Ningependa tumalizie na wimbo wa Mchungaji.
Mchungaji Mpenzi. Okay.
Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wanawake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga.
Bye. Mpaka Ijumaa ijayo, Mungu akubariki. Endelea kubaki Tossy Media Channel. Mungu akubariki na uwe na Sabato Amen, amen, amen.
Njema.